Rubber. B Friends. Zoom zoom ze. Zoom zoom ze. Kaa chini kwanza tuzungumze. What?
Ukitaka nitakuunga laki, tutoke Bukoba tu Masaki, mikwangu zitabaki, mana na breki mikwangu hazikabi. Ukitaka nitakuunga laki, tutoke Bukoba tu Masaki, mikwangu zitabaki, mana na breki mikwangu hazikabi.
Udemu yuko so sexy, uwanjani kwa kuwaga mwepesi. Najiona nimekula nyasi mbele ya polisi, najiona sina kesi.
Hicho kichuguzi kioni, zungusha zungusha mami juu mpaka ndani, unanipa.
Oz B, mambo vipi?
Ya, inakuwa fresh fresh.
Umetutembelea siku ya leo. Kwanza ruka na
Yo, yo, nipo ndani ya mjengo Isango Star, niko na mwanangu popote, kambi kikinuka watu tunawasha kote, sikiza Kigali kila kona, seti redio yako usikize kipindi ni popote na Oz B, B Friends Hall.
yes, Isango Star 91.5 FM. Kuna hii ngoma yenu ya Alright.
Yap.
Idea ilikujaje?
Ya, ngoma ya Alright ni idea ambayo tulikaa tukafikiria sisi kama B Friends, unajua tunafanya mziki fulani ambao uko poa. Ya, ikawa ni story ndefu ambayo tukaingia studio kufanya kazi nyingine, kufuatana na touch tulizozikuta za producer, ikabidi tubadilishe idea. Ndio tukapata one kwa nini tuende tofauti na mziki ambao upo sasa hivi. Tukaona sio kesi, tuende na ngoma ambazo zipo sasa hivi, ndio tukapata kitu kinaitwa Alright.
Mtindo wa awali ulikuwaje na mabadiliko yamesababisha kuwepo na nini?
Ya, mtindo wa awali ulikuwa ni good, na unapotaka kutarget soko lazima upite kwenye nyenendo ambazo za mziki ambao unaofanya vizuri kwa sasa hivi kama Afrika Mashariki, kitu fulani ambavyo vinaenda sawa, ambao watu watakisikia watapenda, watafili. Ndio maana tulibidi tufanye kitu kama hicho hapo.
Yeah, lakini ningependa nijue, unipe taswira yani ngoma ilivyokuwa kabla mjafika studio. Na mlipofika studio mkaambiwa mfanye hiki na hiki na hiki muziki uweze kunyoka.
Okay.
Mabadiliko yako wapi?
Ngoma kiukweli, kwenye story kamili ya hii ngoma, mpaka tunaenda studio hatukuwa na idea yoyote hii ngoma. Tulikuwa tuna idea nyingine ya nyimbo fulani hivi. Tulipofika studio tukakuta touch za huyo producer zinafanya poa.
Anaitwaje?
Huyo producer anaitwa Lili.
Mlitengeneza wapi?
Nchini Kampala tulifanya hiyo studio ndani ya Reed Records.
Okay.
Yeah. Ndio tukabidi tucheki kitu fulani ambacho cha kisasa, unajua. Kufuatana na touch zake sisi wenyewe, unajua producer ukikutana na producer mkali na wasanii wakali mnafanya kitu kikali. Ndio tukabidi tutengeneze kitu ambacho kinaitwa Alright.
Yeah, na mlipofika studio mkatunga mashairi au
Yeah. Ya, tulipofika studio kiukweli tulipata tabu kidogo, kwa sababu kumbuka ni kitu ambacho kimekuja hapo hapo. Unajua, kwa sababu sisi wenyewe tunajiamini, tukasema sio kesi, acha tukomaze vichwa tutengeneze kitu. Tukapata kitu fulani hicho hapo hapo, yani huwezi kuamini kwamba chorus yenyewe ndio ilitupa tabu kuipata hiyo Alright, lakini verse ilikuwa kama ni kunywa maji.
papo hapo? Yeah, tupeleke zile njia ambazo mmepitia kipindi mnaingia studio, mlivyokuja kubadilisha mawazo, hamna kalamu, hamna daftari kuandika mashairi, mwisho wa siku mkatoka na ngoma ambayo ndio hii tunaizungumzia sasa hivi.
Yeah. Yeah. Kitu kwa ufupi ilikuwa hivi. Twenda studio, tuna idea moja inaitwa lugha fulani ya Kihaya iko Tanzania inaitwa Engonzi. Unajua ilikuwa mapenzi.
Engonzi maana yake nini?
Unaona, kwa hiyo ikawa ni nyimbo fulani ambayo iko slow na tulikuwa tumefanya kwa ajili ya utamaduni wa watu wa Bukoba. Unaona, tulipofika studio tukaona ngoma mbona itakuwa sio kubwa, unajua tukaona na hii studio inafanya vitu vikubwa, ndio maana tukabidi tukaumiza kichwa tukapata hicho kitu ambacho
Okay. Pale mngeutangaza utamaduni wa watu wa Bukoba ikabidi muasi, eh?
yeah, sio kuuasi.
Hamjaona mmekosea.
Hamna, sio kuuasi. Kitu ilivyokuwa na hiyo idea tuliona tutaifanya baadaye, kwa sababu tulipanga tutaifanya na bi mkubwa mmoja anaitwa Saida Karoli. Ndio tukaona ngoja tuachane na hiyo project, tufanye project yetu kama sisi ya.
Nimeambiwa kwa kawaida unavyoingia studio mara nyingi huwa huandiki. Unaingia studio, wanakupa mic, wanarekodi papo hapo. Ukweli uko wapi?
Yeah. Yeah, kiukweli kuna mziki fulani ambavyo unaweza ukakaa ukaandika, unajua, na kuna mzuka unakujaga hapo kwa hapo kama msanii. Unajua kama ni msanii nikiongea kikitu Kama msanii utaelewa nini ninachokiongea. Unajua kuna mizuka na panapo, kama ni msanii ujue mkulima hafundishwi kushika jembe, unajua anapoona shamba ya mizuka inaingia kufanya.
Yeah. Ehe. Mm-hmm. Hata kama akifumba macho bado analima.
Yeah, of course. Hasa ikikutana kitu kizuri, unapokutana na producer mkali, hasa msanii ukipata biti kali, lazima mashetani yanapanda, kwa hiyo mizuka inakuwa ni mingi sana.
Na ukiangalia kwa mfano idadi ya nyimbo ambazo umeachia, nyingi ndo zile ambazo ulikaa na kutafakari kutunga mashairi au ndo zile ambazo umeingia studio na kurekodi papo hapo?
Ya, nikicheki kuna ngoma ambayo kidogo ilitupaga tabu kidogo. Zipo kama nyimbo kama mbili upande wangu mimi. Kama B Friends Crew, nyimbo ambayo ilishawahi kutupa tabu. Kuna mzigo fulani tulifanyaga na Alikiba.
Inaitwaje?
Unaitwa Galasa.
Gara sana ikumbuka hiyo.
Ya, hiyo ngoma kiukweli ndo tulipata tabu kwa ajili ya, kwa sababu tunaona sisi ni upcoming tunakuja, unajua tunafanya na mtu ambaye ashafanya ngoma na akina Alakeli na akina nini. Ila nilikuwa nahisi ni uoga tu ndio ulikuwa unatusumbua, unajua. Ndo hapo tulikaa tukaandika, ukiandika verse, unaona hii verse hamna. Ukiandika nyingine unaona bado.
Yeye ndo anakuambia umepuyanga au mwenyewe tu ndo unasema hii haijafika viwango ambavyo atavipenda Alikiba?
Hamna. Hapo tulikuwa tunaandika sisi wenyewe kabla hata hatujamface, ila ratiba tunayo kufanya naye nyimbo, tushatengeneza beat tayari kabla hata hajajua sisi tunaimba nini kwanza. Tukawa tunahangaika sisi wenyewe kabla hata tujue nani, kwa mpaka siku anakuja kukuta yeye verse tuliofanya mwenyewe anaona ni surprise yani. Kaona kitu alichotuambia fanyeni kitu fulani, acheni kazi mfanye kazi. Na kitu kilichopendeza humo, aliambiwa kwamba ni Mnyarwanda anatokea kwa Rwanda, kwa hiyo akaidimaya fulani kupata ile maneno ya Kinyarwanda.
Alikiba katokea Rwanda?
Yeah. No, mimi aliniuliza mimi, aliambiwa mimi mbona mshikaji nasikia stories zako ni Mnyarwanda, nikamwambia mimi ni Mnyarwanda.
Ah, okay. Ah, okay.
Kwa akapenda nimpe maneno fulani hivi ya Kinyarwanda. Kwa hiyo ili aweze kuingiza apate vitu fulani labda.
Na kufanya kazi na Alikiba ilisaidiaje kuinua jina lenu?
Ya, kufanya kazi na Alikiba kiukweli ilikuwa ni nzuri kwa sababu tulipata mabazi ya show nyingi pale mjini Dar na Tanzania kwa ujumla, ila tatizo lilikuja management ikawa haiko vizuri, tukawa tunajimanage sisi wenyewe, unajua. Ndio hapo pakawa patamu kidogo, lakini ya ilitufahamisha na watu, tulifanya kazi nyingi na baadhi ya watu, kwa hiyo ileta njia fulani ambayo ni nzuri zaidi.
Wasanii wanaochipukia huwa wanadai hao wasanii wakubwa ukitaka kufanya nao ngoma ya kushirikiana wanakusumbua sana, misoto nini. Ilikuwaje mpaka mkakubaliana na yani kumfikia Alikiba hiyo? Kuna jasho lilitiririka.
Kiukweli siwezi kudanganya kwa sababu kwetu ilikuwa rahisi kufuatana na mtaa ambao tulikuwa tunakaa, ambao ni maskani yetu ambayo ni Kariakoo, ndio mitaa mmoja ambayo anakaa Alikiba. Kwa hiyo ya ikawa tulikuwa na ushikaji wetu sana ilikuwa ni mdogo wake Abdu Kiba.
Alikuwa ni mshikaji.
Kwa hiyo katika kufanya kitu kizuri tukajikuta tunakutana na Alikiba nasikiliza. Kwa hiyo haikuwa ngumu hata tukumlipa hata shilingi 100 yani. Kwa hiyo project nzima. Ila issue ambayo tuko nayo sasa hivi, tulifanya video kipindi fulani, video ikawa haiko poa. Na hapa ndo tulikuwa tuko kwenye plan tukiachia ngoma alright, kama ngoma mbili hapa katikati tuweze kurudi chini, tukae chini tutengeneze video hiyo ngoma ambayo inaitwa Garasa na Alikiba.
Kuna sehemu nyingine hii ngoma imeshafika au sisi ndo tunazindua leo?
Hiyo ngoma kikweli hatukuiachia, ila kuna kipindi nilikujaga huku nikawa nimeachia kidogo, baada ya muda nikamwambia jamaa, isisheni ngoma msipige kwa sababu tunataka tuitengeneze iwe ngoma kubwa. Yeah.
Kwa hiyo ambayo ni kubwa ndio tuko nayo leo.
Ya ambayo ni kubwa. Kwa leo, ambao kwa leo kitu ambacho nakiongelea kiukweli hii ngoma yenyewe, okay, nitakuachia mzigo kwa muda wako ukipenda uje wewe unaisikiliza au watu wakipenda waisikilize wasikilizishe, sio kesi la msingi.
Kwa hiyo kuna kazi zingine za umaliziaji zitakuja kufanyika baadaye.
Of course ya kuna kazi za umaliziaji, na kilichonileta hapa sasa ni kuongelea ngoma Alright na ngoma ambayo nimefanya na Saida Karoli ambayo ni Pesa ni Nini. Ya ndo kitu kimenifanya nije hapo kutembelea mzee mwenyewe kwa popote ili tuweze kuona nini cha kufanya.
Yeah. Okay. Alafu turudi nyuma, uliwahi kufanya muziki Rwanda. Ikafika kipindi ukapotea.
Yeah.
Leo umerudi. Umepoteaje na leo umerudi, yani mishe zikoje?
Okay, sio kwamba nilipotea. Unajua kama jina lako naitwa Popote, unajua kwa maisha ni popote na kambi ni popote. Unapokuwa ni mwanaharakati afu umezaliwa mtoto wa kiume, unajua lazima uhaso kokote kule bila kujali kwamba hapa ni wapi ni wapi. Hapa ni nyumbani, nizunguke kokote kule, lazima nitarudi nyumbani, unajua kwa mama yangu, kwa babangu, lazima nitarudi.
Sio kama nilipotea. Unajua hauwezi kufanya kazi mbili kwa sehemu moja. Lazima ufanye sehemu moja. Unaona kama Tanzania kufika kutafuta uwenyeji na kuwa mwenyeji kabisa, kama hivyo unavyosikia na Varana Kiswahili. Sometimes nikiongea Kiswahili watu wanaweza kuhisi sijui Kinyarwanda, unajua. Kwa hiyo ikawa ndo tatizo. Ila sasa hivi nipo na nitazidi kuwepo na narudi nyumbani.
Na nataka tueleweke vizuri, ile ya wewe kwenda Tanzania kukaa huko unakuja unarudi unakuja unarudi, haijawa na fungamano na wewe kuwa na wazazi kutoka nchi mbalimbali. Rwanda, Tanzania, mzazi wa Kinyarwanda mwingine wa Kitanzania, au na familia kule.
Yeah. Okay, mamangu ni Mtanzania. Na ndo maana nikawepo sana katika matatizo yaliyotokea, wote tunajua hiyo 94 babangu ikawa ndo hivyo matatizo yakatokea kama hayo, sawa. Kwa hiyo ikabidi ni base sana upande wa mama kufuatana na kumsaidia kazi na nini na vitu kama vile. Ila sasa hivi nimeshakuwa nao, kuna wadogo zangu wengi, ndio maana naona kama popo, yani popote kambi.
Popote kambi pale ambapo kuna riziki unakwenda.
Yeah. Yeah, of course, yeah.
Rwanda huna ndugu eh?
Rwanda na ndugu wengi sana sana wengi.
Nikajua familia nzima ipo Tanzania.
Hamna. Pande ya Tanzania wapo, ipo familia upande wa mama. Ila upande wa baba wapo huko. Yeah.
Umemzungumzia kidogo Saida Karoli.
Yeah.
Unafahamiana naje naye na ushawahi kufanya kazi naye?
Saida Karoli naweza kusema kama mamangu.
Kivipi?
Ni mamangu kwa sababu ni mtu ambaye amenishauri sana kwenye mziki na ni mtu anatupa sana support nyingi sana katika huo mziki wa kizazi kipya. Unajua Saida Karoli, ukiongea Saida Karoli ni legendary wa mziki miaka mingi sana. Tangu mimi niko mtoto namsikiliza Saida Karoli, nasikia Saida Karoli, sikuwaga na dream kwamba itafika siku niwe karibu naye na niweze kufanya naye mziki. Ila ya Mungu ni mengi. Tukakutana, tukafanya kazi na akapenda kazi zetu. Yeah, ikawa ndio hivyo, kwa sababu nachukua mkoa mmoja, ni mkoa wa mama ambao mama anapotokea mkoa wa Kagera na yeye ndo anapotokea. Mara ya kwanza nakutana naye ilikuwa kwenye show. Alipata show pale na sisi tulikuwa kwenye hiyo show. The way tulikuwa tuna perform, alipenda sana. Kwa sababu vijana ni wakina nani, mbona humu Kagera siwajui hawa vijana? Kaambia ni vijana ni wa huku, lakini sometimes wanakaa da. Akapenda, kaomba tukae naye, tukapiga naye story. Yeah, tukampa idea zetu na yeye akapenda. Ndio tukajikuta tumekuwa familia moja, unajua. Kwa hiyo kila napoenda tuko naye, kila napofanya show tuko naye. Hata juzi hapa alikuwa na show Dubai, ila mimi sikuweza kwenda kwa kuwa nilikuwepo zangu huko Rwanda kwenye harakati hapa na pale.
Ilikuwa mwaka gani mmekutana kwa mara ya kwanza?
Mara ya kwanza ilikuwa kama mwaka 2013 na 4 hivi. Yeah.
Na kama nilivyouliza mwanzo, kuna kitu ushafanya naye, inamaanisha nyimbo ambayo imetoka.
Yeah, kuna mzigo unaitwa Pesa ni Nini, na hisi na leo wasikilizaji wa Isango Star watausikiza huo mzigo.
Ona nai Saida Karoli, we back again. Na B Friends, Malangula Entertainment. Ona na na na.
Ah, kama chamwizima Saida Karoli. Wapi Oz B?
Ona na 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 na.
Kama chamwizima.
Let's go.
Ah.
Resort that
Pesa ni nini?
Zaidi ya mapenzi,
Pesa ni nini? Zaidi.
zaidi ya mapenzi,
Nauliza pesa ni nini? Zaidi.
zaidi ya mapenzi,
Pesa ni nini? Zaidi.
zaidi ya mapenzi,
Nauliza pesa ni nini?
zaidi ya mapenzi. Nilikupa ulichotaka ile mradi niwe nawe, lakini tamaa iliweka mbele. Nikakupa penzi, nikakupa pesa, kila kitu, lakini hukunielewa. Unashaka mafaranga.
Namuwe sente mwana tazikwata.
Ona nai.
Namuwe noti mwana tazifuna.
Oh ya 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 ya. Bomba.
Chayagaraha, chayagaraha, chayagara mwana, chayagaraha.
Oh dada. Sente. Amahera.
Hayagara modondo, kwa mwana hayagara modondo, hayagara modondo, kwa mwana hayagara modondo.
Oda. Oh na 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 na. Oh na na na.
Na nataka kujua msanii ukifanya ngoma na msanii ambaye unadhani amekuzidi kiumaarufu, unahakikishaje wewe kufanya naye kazi na kufikisha sehemu?
Yeah.
Kwa sababu tushaona wasanii wengi anafanya collab na mtu alafu collab haisaidii. Yaani yule msanii ambaye umefanya naye kazi anakuona wewe mtu wa chini, hataki kutangaza ile ngoma, alafu hata wewe Yaani wewe kama utalala na yeye atalala, ngoma itakufikisha popote. Nyinyi mnajipangaje kwenye hilo?
Okay, of course unajua unapoplan kufanya nyimbo na msanii mkubwa, na usitegemee kwamba huyo msanii atapromote kazi yako. Hapana. Kwa unavyotaka kufanya nyimbo na huyo msanii mkubwa, lazima mwenyewe ujue kwamba nimejipanga vipi. Kama ni sometime unaweza kukuja kwako brother na nyimbo yangu. Swali wengine wanakuuliza umejipangaje? Kwa watu iwa watu tulikuwa tunapata sana tabu kujua umejipanga vipi. Ila wanamaanisha mfuko ukoje. Na maana msanii anaweza kapenda kweli una kipaji, unajua? Huwezi kujua kwamba sometime yeye anakuwa busy na mambo yake na sometime anakuwa na kazi zake, ila nahisi sometime wengine anakuwa hivyo, yani akifanya ngoma amerekodi kaenda, na unakuta kweli mzigo ni mzuri, unajua, ambao akiusikilizia na yeye akiushikilia unaweza kumpushi na ukakuongezea. Sasa sijui anakuwa naona kwamba jamani nikimpiga promo atapata nani. Ya, huwezi kujua yani wasanii wengi wanawaza nini, ila wanavyoamua kufanya ngoma na msanii mkubwa, kuna wengine wanakuwa na roho nzuri na wana bidii na kazi ya mtu, anakushika mkono. Sometimes sio mpaka akupromote, anaenda kwenye show, anambia mdogo wangu kafungue stage, unaenda na hiyo nyimbo, akija anasema hii ngoma bwana nimefanya hivi na hivi na huyo mdogo. Kwa hiyo inakuwa inakupa support fulani. Yeah.
Yes, na turudi nyuma kwenye kipindi upo Rwanda miaka kama 10 iliyopita.
Yeah.
Leo umerudi. Unadhani tasnia ya muziki ulivyoiacha na leo ilivyo, tathmini yako ikoje? Labda kimaendeleo, unaona kuna maendeleo yamefanyika au unaona muziki wetu bado uko nyuma?
Yeah, kiukweli kwa ndani ya nchi mziki umekuwa na umekuwa sana sana sana, ila wasanii wetu hapa wanajisahau sana na wanaridhika. Unajua, unapokuwa unafanya biashara yako lazima utangaze biashara yako. Biashara yako kutangaza, unapotangaza kwa watu wengi ndo wateja unawapata. Ukitangaza kwa wachache hivyo hivyo, kila mbuzi anakula urefu wa kamba yake. Unajua kuna wasanii wengi, unaona kama East Africa, unaona kama Tanzania mziki wao unakuwa sana, watu wana invest na watu wanajua maana yake ni nini ya kutangaza. Na wasanii kweli akiona huyu ni biashara, anashikilia hii ni biashara anafanya. Lakini kama wasanii wetu hapa siwezi kuwajaji sana, unajua kwa kuwa siko nao siku nyingi, ninakuja naondoka. Mabadiliko ni mazuri, ila inatakiwa waweke sana nguvu, watangaze, wasijue kwamba mziki ujue kwanza mziki hauna lugha. Kwa sababu mimi naweza nikashangaa Tanzania unakaa kama miaka yote hujawahi kusikia hata ngoma ya Kinyarwanda. Na ukija huku watu wanavimba, yani wanafanya ngoma yani unashangaa vipi? Kwa mpaka mtu anamwambia ngoma mziki wa Rwanda upo, watu wanakataa kwamba Rwanda hamna mziki. Na kweli mziki upo.
Na unadhani wafanye nini ili kuweza kupata hilo tobo la kuingia Tanzania, Kenya na nchi zingine? Ukifika yani Tanzania, Kenya, wasanii wa Rwanda wao ni watu ambao wana umaarufu kama ambao tunaona wasanii wa Kitanzania huku, yani wakitajwa majina wengine wakija nafanya show hapa, watu wamejazana kabisa. Hata kuliko msanii wa Rwanda akifanya show.
Okay, nahisi kitu cha kwanza labda watu wawekezaji. Unajua msanii hawezi kujipeleka wewe mwenyewe. Lazima uwe na mtu ambaye yuko nyuma na boost mziki wako. Na wasanii unavyoona wanafanya vizuri, watu wanakuwa na management. Na unapokuwa na management, msanii wewe mwenyewe ndo unatakiwa ucreate kitu gani unachokifanya. Management wanajua kwamba tunawekeza hivi, na kama na management zipo, wasiogope kuwekeza.
Una manager wewe?
Mimi sina manager.
Ulishakuwa na manager?
Haijawahi kutokea, just tuko tunajisongeshaga wenyewe, ndio maana unaona.
Kwa vile hujahitaji au hawajaona unaweza ukasaidia kuinua biashara zako, kwa sababu hata manager anaangalia akiwekeza katika wewe atavuna nini.
Of course, sio kwamba sikuhitaji, walikuwepo na kuna baadhi ambao tushawahi kufanya nao, ila mwisho wa siku inakuwa rongorongo ni nyingi. Mtu anapenda, ana hela zake chache, unajua anapenda shavu, kuona kwamba kijana ana jina fulani. Ma management wengine wanapenda ngoja tu enjoy na mimi nijulikane kama ni manager wa wasanii, nikienda redioni kama hivyo, nikikutana na popote, nikifanya interview mimi ni manager fulani, mtaa CV nyingi unajua kwa sifa zinakuwa ni nyingi, ndio maana inakuwa ni tatizo. Lakini ukikutana na manager ambaye yuko serious na kazi, anajua ni nini anachokifanya, ya mziki unafanyika na kazi inafanyika. Afu mziki unajua hauna lugha, mziki wowote ule, sehemu yoyote ile, ngoma ina kiki na watu wana enjoy. Kwa sababu wa leo unaweza kupenda hata nyimbo hujui inaongelea nini.
The way ni vipi imeshikiliwa na hamna nyimbo mbaya hata siku moja.
Mm.
Ni vipi imepigwa promo hiyo ngoma.
Mm.
Inasogea tu mziki wote ule.
Na B Friends miaka ya nyuma, leo mpo vijana watatu, si ndio?
Yeah.
Kipindi kile mlikuwa kama wawili hivi, mpo Rwanda kabla hujaenda Tanzania.
Yeah. Ndio.
Ilikuwaje mkaja kuwa watatu? Alafu yule Bilun nadhani ashaondoka. Yaani turudishe nyuma, mambo yalikuwaje mpaka
Yeah, kwanza ukiongea kama B Friends, watu ambao walikuwepo kipindi hiyo, B Friend yenyewe imezaliwa hapa.
Mm.
Imemfukia hapa, imeanzia hapa hapa. Ndo tulianzaga na ngoma moja inaitwa Mpenzi Lili na mwanangu mmoja anaitwa Biluni. Yo ya miaka hiyo tukatoka hapo tukaingia Tanzania na huyo mshikaji, ngoma ilivyoshika vizuri tukabidi kwani vipi, kwani tusingie mjini da, tukafanya kazi kubwa.
Nakumbuka miaka hiyo.
Kwa sababu ndoto zetu tangu zamani ni kukuza mziki wetu wa Rwanda. Unajua? Ndio tukajimix tukaenda Dar es Salaam pale tukafanya ngoma na Mr. Brew. Ngoma inaitwa Ndani ya Club. Humo ndani tuimba Kiswahili, mix Kinyarwanda, hivyo. Ni mradi tufanyeje kipindi hicho yani. Sidhani hapa mastaa ambao wapo sasa hivi ambao walikuwepo ni wachache sana yani. Ambao nikwambia ni idadi. TV zenyewe ilikuwa ni TV moja, radio zenyewe zilikuwa ni ngapi? Kwa hiyo naona ni kitambo sana.
Yeah.
Yaani unafanya muziki, unafanya show, malipo yake yenyewe ni madogo yani, bora sasa hivi unavimba nini inakuwa au kama. Kwa hiyo tukafanya ngoma hiyo na Mr Blue, ikarudi hapa, ikafanya vizuri.
Bado upo na Bilun?
Kipindi hicho nilikuwa bado na Biluni na tulitoka wote, mimi hapa na Biluni, tukaenda Dar tukafanya mzigo.
Mm.
Kitu kilichotokea, Biluni akaja kurudi huko kwa sababu alikuwa anaendelea na masomo na vitu kama hivyo. Mimi nikabidi nibaki Dar es Salaam. Ya, nikabidi ndo nikaanza sasa makao pale. Ndo kuona kwamba hapa lazima ni create kitu kimoja ambacho kama B Friend endelee kuwepo na watu waweze kuijua B Friends. Ndio nikakutana na mwanangu mmoja anaitwa Kisu Kikali. Mshikaji alikuwa ndani ya management ya AY na Man FA. Jamaa tulivyokutana tukawa tunaenda kwa kina AY, kuna mshikaji mwingine anaitwa Mike T Mnyaru, sio kama unampata. Ndio tukawa tunafanya naye kazi hivyo. Mwisho wa siku management yenyewe zikawa ziko slow. Unajua management msanii inapokuwa ngumu, kama ni msanii mwenyewe hana watu nyuma wa kusimamia, akataka kusimamia yeye kama yeye, kumbuka naye anakuwa na project zake. Kwa project zake zikikwama ikanakuwa ni issue. Tukatoka kwa AY tukaenda kwa jamaa anaitwa Mike T. Mike T na yeye maisha yake akawa tofauti tofauti. Ya, tukabidi tuingie zetu wenyewe mtaa. Tukawa tunakomaa, tukafanya ngoma moja inaitwa Weni Wangu. Hiyo ngoma pale da ikashika. Ilikuwa ni rhythm fulani ikashika ikafanya vizuri. Ya, tukawa tunakuja huku Rwanda, tunarudi.
Na yule jamaa watatu aliingiaje?
Huyo watatu ameingia suni suni tu hapa, sio siku mingi, kama mwaka mmoja hapa tulipokuwa tumerudi hapa Bukoba nyumbani kwa mama kwenye mishemishe, tukakutana na kijana na kipaji kama B Friends, ni best friend kirefu chake. Kwa hiyo tunakuwa friends, unajua.
Mm. Mm.
Kwaona na kipaji, tukaona sio kesi. Sisi wenyewe bado hatujafika sehemu fulani, tupo level fulani, ila bado hatujalizika nayo. Tunaona bado hatujaanza hata kufanya chochote, unajua. Kwa sababu unahitaji unapokuwa unaona kwamba nimefika sehemu fulani, uwe na level fulani. Ukiwa bado umo tu, umo tu, kwa hiyo huwezi kulizika, unajua. Na kijana tukamuinvest, tukamweka hapo, na yeye kwanza tukakachia nyimbo zake kama mbili. Tukaona ni kijana anaweza, naye tukabidi kama vipi join to be friends, tuone nini cha kuweza kufanya. Kwa sababu ni maisha ni kusaidiana, huwezi kujua. Ya, ikawa hivyo, tukicheke nayo kijana mwenyewe ni yatima, hana hata wazazi hata mmoja. Tukaona so case tu boostiane tu maisha whatever. Huwezi kujua ni wapi kesho na kesho kutwa naweza kawaje.
Mm.
Ya, ndo tukabidi tuwe watatu.
Tumeona au kuwasikia wazazi wengine wakisema ana akiona mtoto wake wa hasa wale wa kike akiingia kwenye mziki anaona anakwenda kuwa kahaba mara ya nini, alafu hata wao wa kiume.
Yeah.
Mzazi mara nyingi wazazi wao hawataki kuona vijana wanaingia kwenye mziki. Wewe ulivyoingia kwenye mziki wazazi walipenda au walikaidi ukalazimisha lazimisha? Eh?
Of course, kwanza naweza nikaulamu kama mziki. Mziki na udai hela nyingi sana. Alafu mziki ushanifelisha vitu vingi. Unaona?
Kweli.
Yeah. Ndio maana naushikilia hata kuacha siwezi, lazima nikomae nao mpaka kesho na kesho kutwa, mpaka akieleweke. Unajua?
Eh.
Mpaka niseme kwamba okay, leo sasa mziki unanipa heshima. Leo unanipa heshima kwa sababu naweza nikaenda sehemu ambayo sikutegemea kwenda. Naweza nikaenda, nishaenda nchi nyingi nyingi kwa mziki huu na jina hili dogo. Kwa hiyo na imagine siku ikiwa ni kubwa, naweza nikafanya vitu vikubwa sana. Na upande wa wazazi, unajua kiukweli wazazi kuna baadhi ya vitu hawapendi. Kama mimi wazazi wangu, mama yangu mzazi ni Biajati.
Katoka Maka kuiji juzi kati, na unajua na dini yetu ya Kiislamu na mziki ni vitu vile tofauti. Just ila mziki bana, mziki wazazi wanashindwa kuelewa, na sasa hivi afadhali kidogo wanauelewa. Mziki ni kama biashara yoyote. Ni kama unaweza kuamka asubuhi ukafungua gege la nyanya pale ukauza, na mziki ndio ulivyo hivyo hivyo. Sema sasa tatizo mziki, vitu vinavyoambatana na mziki ndio ambavyo haviko sawa. Ulevi, vitu kama hivyo, vitu vingi
Zile skendo za wanawake. Hizo kashfa za wanawake zishawahi kukukuta?
nyingi sana. Ni nyingi mpaka zinakera, ila kwa sababu mti mwema lazima upigwe mawe, na unapokuwa upo sehemu fulani lazima vitu kama hivyo vitokee. Usiogope kuongelewa, sio kujichanganya.
Ujichanganye na wanawake.
Kwa sababu wanawake kama wanawake kwenye mziki na wenyewe wanapati yao.
Yeah.
Nikifanya, siwezi kufanya video ya kwangu peke yangu, watu lazima hii video jamaa amezingua.
Hamna. Lazima wahusike.
Na ukiangalia na mziki mwingi ambao sasa una take over sana ni mziki wa mapenzi. Unajua mapenzi yapo kila mmoja, yani kila mmoja ya mapenzi yanamgusa. Mapenzi yanaga mjanja na mapenzi yanaga bounce yani. Ndio maana hii ngoma na Saida Karoli tulijaribu sana kuzungumzia mapenzi na pesa. Ukisikiliza vizuri utajua ni nini tulichokuwa tunakizungumzia, ila na hiyo ngoma ilileta utata mwingi. Unajua skendo zilikuja kwamba huyu kijana anatembea na Saida si nini, skendo zingine ambazo hazikuwa hata sio, unajua kufuatana hivi the way hiyo nyimbo tulivyoimba.
Ah, kibenteni eh?
Unajua mapenzi au pesa, lazima ujiulize mapenzi na pesa. Kwa mtu wa kawaida ambaye ukifikiria watu sasa hivi tumetekwa juu sana sana na
Au ukiacha muziki hata nyuma ya kabati kuna kitu kilikuwa kinaendelea.
amna, hiyo ni mama yangu na mheshimu kama mama yangu, unajua vitu kama
Ah, si tushaona vibenteni wengine.
no, ni wengine sio mimi, unajua inakuwa hivyo.
Yes. Na tukirudi kwenye ile swala ambalo nimekuuliza kwamba baadhi ya wazazi hawataki kuona vijana wao, watoto wao wanaingia kwenye muziki kutokana na hizo kashfa za ukishaingia kwenye usanii lazima kuna vitu vingi vinatokea. Alafu pia wanasema hakuna maendeleo kwenye muziki. Unaona? Kuna kitu kikubwa ambacho kuna hatua umeshapiga na leo unasema nisingeingia kwenye muziki kitu nisingekipata. Yaani kuna mafanikio gani ambayo leo unajivunia uliyoyapata kutokana na kuwepo kwenye game la muziki?
Ya mafanikio ambayo nimepata kutokea na mziki, nasafiri kila ninapopataka, unajua. Leo unaweza kunisikia niko Rwanda, kesho unasikia niko Kampala, Nairobi, nini, kwa sababu mziki, unajua. Na mziki unanikutanisha na watu wengi. Wa leo isingekuwa ni mziki, sidhani kama ningejua na wewe, unajua. Mziki huo ni mziki, ni faida za mziki. Na kitu kimoja, sio mpaka mziki. Tunaona kuna watoto wahuni ambao sio wafanya mziki. Unajua, kama mimi naweza nikarudia kwa wazazi, mzazi yoyote. Kwanza sometimes unaweza kaona kuna kipindi ilifika mama akawa hapendi kabisa nifanye mziki. Nafanya show usiku, narudi kugonga nyumbani kulala. Hiyo nikaona ukamu. Mama siku moja alioelewa kwamba mziki ni mzuri. Kuna kampeni zilitokea kwa huko Tanzania za uchaguzi wa marais na nini. Tulialikwa na rais ambaye alikuwa ni upande wa upinzani, tukafanya nao kazi, tukakaa kwenye kiti cha heshima kama sisi. Ndio tukaona kumbe mziki bana ni nani? Na hata ukiangalia sasa hivi haiwezi kufanyika kampeni dunia kokote, lazima wasanii wawepo. The way kwenye mziki kusema kwamba ni uhuni, ni vile wewe mwenyewe njia zako nazo ni uhuni. Kama waleo mimi nafanya mziki, sivuti bangi, sinywi pombe, sinywi chochote na sijawahi yani, unajua.
Na hujawahi.
Kuona hizi dhambi yangu ni mziki tu.
Na ile upate mzuka inakuwaje?
Mzuka nao mzuka yani natural.
Kuna wengine wanakuambia yani mimi kama
Sijapata stima.
sijavuta kile kitu cha Arusha siwezi kuingia studio nifanye kazi, au kama show lazima nile nyasi kwanza.
Of course, yeah. Yeah, wapo wengi na tuko nao, unajua mtu kabisa unaona hajaweka steam, yuko doro kabisa, hata haelewi yani, unajua. Haelewi nini ambacho kinajiri hapo. Naambia mwanangu andika basi hata verse. Haelewi mwanangu. Ngoja aende shopping arudi.
Yaani mpaka achemshe kichwa.
Utajiuliza huyu jamaa katokea wapi huyu?
Eba
Yeah, inatokeaga vitu kama hivyo, ila mziki bwana, mziki sasa hivi ni biashara. Ni biashara, ndio maana watu siku hizi wanawekeza hela nyingi sana. Na ukiangalia dunia sasa hivi mziki, kwanza mziki licha ya biashara, mziki ni afya. Ni vitamini A, unajua usiposikiza mziki utakafiri.
kivipi sasa?
Unajua utakuwepo kipindi kama ni kipindi hapa redioni kuanzia asubuhi, hamwezi kuendesha kipindi bila mziki. Hawezi kushinda asubuhi unaongea mpaka usiku, mpaka uongee mix na mziki.
Lazima uvutie, unajua. Na kitu kingine, huwezi kuendesha gari yako huna mziki, safari ndefu, lazima ukisikia mziki una feel. Huwezi kwenda club kuenjoy bila mziki. Huwezi kufanya chochote bila mziki. Unaweza kuwa na mpenzi wako amekusumbua, ngoja nitafute kanyimbo fulani ka B Friends, ngoja nimtumie kana maneno mazuri. Kukuta kanyimbo kamemrudisha. Kwa hiyo unakuta mziki ni part ya maisha, unajua.
Bana, nikushukuru kwa dhati kwa muda wako huu.
Yep. Yeah, Mwenyezi Mungu atasaidia na tunamuomba ili tuweze kufanikisha malengo yetu. Na hapa hapa kwetu nyumbani na project nyingi ambazo zitakuja, siwezi kuziongelea ngapi, zipo nyingi na wasanii wa hapa. Yeah, tutafanya kazi nyingi ili kujua kwamba jamaa wapo na walikuwepo na vitu kama hivyo. Tunachokiomba wapenzi wa mziki mzuri, sawa? Wapende mziki na tupende kilicho chetu kuweza kukifikisha sehemu yoyote ile. Usibague kwamba huyu ni nani, huyu ni nani. Tupende wote kwa pamoja ili tuweze kufika mbali, unajua. Ndio kitu ninachoweza kuambia kama mashabiki wao wa mziki wa Kiswahili, Kinyarwanda, kila kitu wasikilize na wanapenda vitu kama hivyo vitu.
Tanzania utarudi lini?
Bado nipo sana, ila nitarudi Tanzania kwa sababu kabla ya kutoka hapa nitaingia Kampala kwa sababu tuna project ya kufanya hiyo video. Ya kishamalizika video najua na hapa mtaipata. Na hisi tutakuwa wa kwanza kuipata hapa kuweza kuwafikishia watu.
Na umezungumzia kidogo kuhusiana na kuimarisha muziki wako Rwanda, muziki wenu kama B Friends. Kuna utafanya nini? Kuna kazi unataka kufanya na mtu au unakuja kuzitangaza zile ambazo mlifanya kipindi mpo Tanzania?
Yeah, kuna kazi ambayo ina alright, inabidi itambulishwe kwa sababu ni ngoma mpya. Hata Tanzania bado hajaipata na wanahitaji, ila bado tujaiachia, ila inakuwa kama nyumbani. Nimekuja nyumbani, niachie nyumbani, nipate baraka kutoka nyumbani kwa wazazi, unajua. Alafu kitoka hapa ndo tunaliamsha dude. Yeah, tunaliamsha dude na kitu kingine na project na wasanii, kuna baadhi ambao nishafanya nao contact, kuongea nao. Ni wanangu, wakijua mwana yupo Kigali, lazima tumeet tufanye nao kazi, unajua. Vitu kama hivyo. Kuna kazi nyingi zipo, kuna collab tayari nishazifanya, kuna na zingine za ya kwangu kama mimi kama Oz B ambao nataka nifanye kutambulisha kwamba nipo na nitaimba kwa lugha ya nyumbani.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Inyenyeri imurikira rubanda, Isango, Isango, Isango Star. Unaweza ukakonda kwa sababu ya mapenzi, unaweza ukakonda kwa sababu ya mapenzi, unaweza ukakonda kwa sababu ya mapenzi. Yes, Saida Karoli.
Na B Friends.
Wapi Oz B? Tivoli Studio. Wapi Saleh? Uko juu baba.
Wapi Kisu?
Yaka.